Wewe ni mwanamke ambaye haupendi kuja kuugua matatizo kama PID au fangasi sugu, au umetumia dawa za PID au fangasi sugu na hautaki kuugua tena hilo tatizo, inatakiwa kuzingatia mambo haya. Kwanza, punguza kuwa na wapenzi wengi, lakini pia tumia kinga ikiwezekana. Hii itakusaidia sana kuepuka maambukizi ya mara kwa mara, PID au fungus. Jambo lingine, usipendelee kutumia antibiotics mara kwa mara. Kila ikitokea tatizo unakimbilia antibiotics. Antibiotics huwa zina tabia ya kuua bakteria walinzi pamoja na bakteria wabaya. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea kupata maambukizi kwa haraka sehemu za siri. Na jambo lingine, usipendelee kujisafisha kwa vidole. Kwa kawaida uke huwa unajisafisha wenyewe. Kwa hiyo unapoweka vidole, hii inaweza ikapelekea maambukizi ya ukeni. Na jambo la mwisho, usipendelee kuweka vitu visivyo salama kama ndizi, tango au vitu vyovyote kuviweka ukeni. Hii ni hatari sana na inaweza ikapelekea kupata maambukizi ya sehemu za siri ambayo inaweza ikapelekea fangasi sugu au PID sugu. Hivyo basi, kama una tatizo lolote la maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi au fangasi, miwasho au harufu mbaya, ninalo suluhisho. Chukua namba kwenye bio tuwasiliane ili niweze kupatia tiba. Karibu sana.